Lakini sio kusema kwamba Mungu Yesu alitoka ndani ya Mungu ndio akakuwa mtoto wake. Mungu alimuumba. Yesu hakutoka ndani ya Mungu. Mungu ni roho. Yesu sio roho. Yesu ni mtoto, ni mtu. Itawezekana yeye mtu atoke ndani ya roho? Haiwezekani. Mafundisho mafu. Haya mafundisho haifai kabisa. Yeye Mungu ndiye alimuumba, ni mwanadamu. Yesu ni mwanadamu. Tangu mbinguni ni mwanadamu mpaka kishariki hapa duniani mpaka sasa amerudia, yeye ni mwanadamu tu.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa na Mwalimu Bill Magambo Kazuba. Huyu ni dokta wa theology. Kwa hiyo leo tutakuwa tunafanya kipindi hasa kwa ajili ya kumwelewa Mwenyezi Mungu. Watu wengi sana tumekuwa na mchanganyiko, hasa mafundisho ya walimu mbalimbali wakifundisha kuhusiana na Mungu na nature ya Mungu yukoje. Wapo wanaosema Mungu ni mmoja tu, hana anayefanana naye, hana mwana wala yeye yupo amejitofautisha, yupo unique. Wakati wapo ambao wanasema Mungu Bwana ni mmoja, lakini ana mwanaye ambaye naye ni Mungu Yesu Kristo. Alafu wapo wanaosema Mungu ni mmoja, lakini huyo Mungu amegawanyika katika nafsi tatu. Mungu mmoja amegawanyika katika nafsi tatu. Leo nikasema tukae hapa na mwalimu huyu aweze kutufafanulia vizuri kuhusiana na somo hili ambalo limekuwa na mkanganyiko wa muda mrefu sana, ambao unafanya wengine wanaonekana wanakufuru kuliko wengine. Kwa hiyo mwalimu bwana, karibu sana. Kwanza wasalimie watazamaji wetu, alafu jitambulishe mwenyewe.
Asante. Ninawasalimu wale wote ambao wanatufuata kwenye mtandao huyu.
Nakushikia.
Kwa majina anaitwa kwa jina la Billy Magambo Kazuba kutoka Congo DRC, Lubumbashi. Nimekuja hapa kukutanana na mheshimiwa msimulizi kwa lengo la kuweza kujadili mada ambayo inavuruga watu wengi sana kuhusiana maneno ya Mungu. Je, Mungu ni mmoja au Mungu ana mtoto au Mungu anagawa katika nafsi tatu? Leo tutachambua vizuri kwa kumuelewa Mungu vizuri. Asante.
Sawa sawa. Kwanza mimi nitaka nianze na swali langu kabla tujaingia kwenye somo. Huwa unaelewaje pale ambapo wanasema watu Yesu ni Mungu alafu tena kuna Mungu mwingine? Maana yake kuna Mungu wawili au kuna Mungu mmoja?
Kwa kweli, kwa kufuatana na jina Mungu kuna wa Mungu watatu. Kufuatana na jina Mungu kuna Mungu watatu. Lakini ni nafsi moja tu na ambayo inaitwa Mungu, na nafsi ya pili inaitwa Mungu, na nafsi ya tatu inaitwa Mungu. Kwa hiyo tutaenda tuna detail moja moja.
Okay. Sawa, nikuulize tena hapo swali lingine. Mungu ameumbwa na nani?
Mungu yeye hakuumbwa, hana mwanzo na hana mwisho. Tukisoma kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 2 inatuonyesha kwamba tangu milele na hata milele yeye Mungu alikuwako.
Sasa tukirudi kwenye jibu lako la kwamba kwa maana ya neno Mungu, Mungu ni watatu ambaye ni Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Baba. Kwa hiyo huyo Mungu ambaye hakuumbwa, hana mwanzo wala mwisho, ni Mungu yupi katika hao watatu?
Katika hao watatu ni Mungu yule ambaye jina lake ni Elohim.
Okay.
Ikiwa nimesema ni Mungu watatu kwa sababu jina Mungu ni jina la kazi, linachangiwa katika hizo nafsi tatu. Lakini japokuwa hizo katika hizo nafsi tatu, kila nafsi ina jina lake.
Okay.
Huyo Mungu ambaye ni Mungu Baba, jina lake ni Elohim. Ni yeye ndiye hana mwanzo na hana mwisho. Tunasoma katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 2.
Okay. Katika hao wa Mungu watatu, tuseme hao wengine wawili wanaotumia jina Mungu, ambao wanatumia kazi zao kuitwa Mungu, wote wana sifa za kuwa Mungu, yani wote sifa zao zinafanana na huyo labda Mungu mwingine ambaye anaitwa Elohim.
Ndiyo, wana sifa za kufanana kwa sababu Mungu ambaye ni Mungu Mwana aliumbwa na Mungu ambaye ni Elohim, akamshirikisha mkazi ya uumbaji. Maana yake definition ya jina Mungu ni jina la kazi. Tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 27 inatuonyesha kwamba jina Mungu ni jina la kazi. Na ikiwa nafsi Yesu ama mwana Yesu tunamuita Mungu Mwana, ni kwa sababu Mungu alimshirikisha mkazi ya uumbaji.
Kwa sababu Mungu alimshirikisha katika ya uumbaji, ni sawa, lakini tumepewa pale sifa za Mungu, ukasema hana mwanzo hana mwisho.
Mkakazi ya uumbaji. Ndio.
Kama kuna Mungu aliyeumbwa, si maana yake Mungu ana mwanzo?
Rudilia swali.
Kama kuna Mungu ambaye ameumbwa na Mungu mwingine, maana yake kuna Mungu mwenye mwanzo.
Ya, kuna Mungu mwenye mwanzo ambaye ni nafsi, ni Yesu Kristo.
Okay.
Yeye ndiye kiumbe cha kwanza ambacho Mungu aliumba.
Okay.
Nani alimuumba? Ni Mungu Elohim. Ndiye alimuumba Yesu Kristo.
Kuna wengine wao wanaona haiwezekani Mungu kuumba Mungu mwingine. Mungu anaumba kitu ambacho ni kiumbe.
Ndio.
Sasa inakuwaje kiumbe kiitwe Mungu? Kwa sababu Mungu ameniumba vile vile mimi, amekuumba wewe.
Ndiyo. Kwa kuwa kiwa Mungu alimuumba Yesu Kristo na ambaye ndiye kiumbe cha kwanza kufuatana na wajibu wa kitabu cha Ufunuo 3:14 inaonyesha kwamba kiumbe cha kwanza ni Yesu Kristo.
Yeah. Okay.
Na ikiwa sasa amevala jina la Mungu Mwana, ni kwa sababu baada ya kumaliza kumuumba akaanza kuziumba hizo mbingu zote tatu na kuumba malaika, viumbe wenye kuwa mbinguni, ndio akamshirikisha mkazi ya uumbaji. Ndio maana naye anavala jina la Mungu.
Okay.
Sawa, sasa tuanze kujua mwanzo. Katika mpangilio wa haya masomo, tutaanzeje mpaka mwisho mtazamaji aelewe? Tunapangilieje ili kuanzia mwanzo mpaka mwisho aelewe ni nini tumekifanya katika uchambuzi huu wa somo ambalo nafikiri litaendelea kutuchanganya kwa muda mrefu, kwa sababu kuna watu hapa hapa tutaendelea kubishana.
Haya, kwa hiyo kwa sitaka watu waelewe, tuanze kwanza na Mungu ambaye ni Elohim.
Okay.
Tuone mwanzo wake, tukisoma tusome kitabu cha Mwanzo 1:1, tufungue hapo kusudi watu waelewe huyu Mungu ambaye hana mwanzo na hana mwisho, hakuumbiwaka, lakini yeye ndiye aliumba wengine wote. Tumuelewe. Katika kitabu cha Mwanzo 1:1 anasema nini?
Okay, kitabu cha Mwanzo 1:1. Hapa mtazamaji, tunataka tumchambue Mungu Mwenyezi ambaye sasa tuseme ni mmoja au tuseme ni mmoja kati ya waungu wengine.
Yeye ni mmoja tu.
Sio kwamba ni mmoja katika waungu wengine watatu.
Yeye ni mmoja ambaye ni Elohim, ambaye alishirikisha wengine wawili katika jina la Mungu kufuatana na kazi.
Okay. Sawa, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Tunakamatia tu Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiyo tu maneno tu mawili tu. Aliziumba mbingu na nchi. Nikajenga swali, je, kabla aliziumba hizo mbingu na nchi alikuwa wapi?
Okay.
Kwa sababu mbingu na nchi iliumbwa. Na aliyeziumba ni Biblia inaonyesha kwamba ni Mungu. Sasa kabla aziumba hizo mbingu na nchi, yeye Mungu mwenyewe alikuwa wapi? Zaburi 90 mstari wa 2.
Tunasoma Zaburi 90 mstari wa pili. Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Kabla ya milima ya kuwa na tangu milele hata milele, yeye ndio Mungu. Huyo ndio Mungu ambaye anaitwa Elohim, hana mwanzo na hana mwisho. Lakini ana asilia yake, asilia yake ni roho. Huyo Mungu ambaye ni Elohim, ambaye alikuwa anaishi milele. Milele ni nafasi ambapo huwezi kuadresse mtu asiye njoo pale. Kwa sababu ni nafasi kwa kiroho. Kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho.
Okay.
Katika tufuatana kitabu cha Yohana 4:24.
Yohana 4:24. Sawa. Yohana 4 mstari wa 24 unasema, mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Kwa kweli, kwa sababu huyo ndiye Mungu ambaye alikuwa anaishi milele, ambaye hana mwanzo na hana mwisho, lakini ana jina lake. Ijapokuwa alikuwa mle milele, milele nafasi ambapo hakuna kiumbe chochote kilikuwa pale. Alikuwa yeye peke yake.
Okay.
Lakini ana jina lake, jina lake ni Elohim.
Okay.
Okay.
Sawa. Lakini nataka nirudi tena kwenye pale pale kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1. Sasa niende 1:2. Anasema roho ya Mungu ikatulia kwenye vilindi vya maji. Tunaona huyu Mungu ana roho. Sasa tuseme Mungu ni roho yenye roho au hii inamaanisha nini?
Hiyo inaonyesha kwamba katika kitabu cha Ufunuo inatuonyesha kwamba Mungu ana roho saba. Ya, kitabu cha Yohana 4:24 inatuonyesha kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho kubwa. Na kando kando yake kuna zingine roho saba ambazo alishirikisha katika kazi ya uumbaji.
Okay.
Sasa miongoni mwa hizo katika kitabu cha Mwanzo hapo 1:2 inaonyesha kama roho wa Mungu katulia kwenye vilindi vya maji. Ni roho wake.
Okay.
Miongoni mwa zile saba kuko moja ambayo ilishiriki kwenye kazi ya uumbaji.
Mungu ana roho saba.
Ana roho saba ya Ufunuo 5.
Hicho ni kitabu cha Ufunuo ngapi? Ufunuo 5. Ufunuo 5 mstari wa ngapi?
Mstari wa 4 kushuka.
Mstari wa 4 anasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda upate kukifungua kile kitabu na ile mihuri yake saba.
Shuka chini.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Kana kwamba roho saba. Unasikia kuna roho saba. Mungu ni roho kubwa. Yeye Mungu ni roho kubwa, na miongoni yake kuna zingine roho saba. Mwa hizo saba sasa moja ilitumika katika kazi ya uumbaji. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2. Roho wa Mungu akatolewa kwenye vilindi vya maji akaanza kusema. Bali saidiana na nani? Bali saidiana na Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo.
Okay.
Kwa kazi ya uumbaji. Lakini Mungu yeye mwenyewe alibaki mbinguni.
Okay. Sawa, tuendelee sasa hapo. Tumetoka hapo katika kumdefine jina la Mungu, tuendelee na sifa zake.
Haya, tunaendelea na sifa zake. Yeye alikuwa anaishi milele.
Ndio.
Yeye Mungu ambaye ni roho alikuwa anaishi milele.
Ndio.
Alikuwa peke yake, hakuna kingine kiumbe kilikuwa pembeni yake. Akajidhihirisha yeye. Tukisoma kitabu cha Waroma 1:20.
Okay, Warumi 1 mstari wa 20 anasema, Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Ijapokuwa alikuwa mle milele, alikuwa na uwezo wote na alikuwa na uungu wote. Sasa kwa kujifunua akaanza kazi ya uumbaji. Muumbo ndio mwanzo wa kazi ya Mungu.
Okay.
Kabla ya umba hakuitwa Mungu.
Okay.
Alikuwa tu mule mumilele peke yake, hakuna na kiumbe chochote pembeni yake wala kiumbe kitu kingine pembeni yake, alikuwa peke yake. Sasa kwa sababu alikuwa na uwezo wa kimungu na wa umungu, ndio akajifunua akaanza kazi ya kuumba.
Okay.
Kama vitu vilikuwa viko, lakini vinaanza kuonekana kupitia kazi, kama kisi andiko linavyosema.
Ni yeye mwenyewe Elohim ndiyo aliyeumba.
Yeye mwenyewe ndiye alianzisha kazi ya uumbaji.
Okay.
Na kiumbe cha kwanza alipoanzia yeko ni akakipanga jina lake Neno, ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Okay, kitu cha kwanza hapo tunakisoma Biblia inatuambia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Lakini wewe sasa hivi unaniambia kitu cha kwanza kuumbwa na Mungu, yaani uumbaji wa kwanza wa Mungu ni neno Yesu Kristo.
Ndiyo Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tuache kwanza nchi tuende kwa mbingu. Alianza kwanza mbingu, na kabla hizo mbingu hazijakuwa, yeye alikuwa wapi? Tunakuta Zaburi anatuambia kama alikuwa anaishi milele. Nafuata kabla mbingu haziyakuwa, kwa sababu mbingu ziliumbwa, lakini milele haikuumbwa. Milele haina mwanzo, haina mwisho. Kama vile yeye Mungu hana mwanzo na hana mwisho. Lakini alikuwa vile, alikuwa spirit.
Okay.
Yeye ndiye alikuwa Mungu. Kwa kujidhihirisha sasa akaanza kazi ya uumbaji. Kabla mbingu hazijakuwa, kwa kiumbe kilianza kuumba ambacho kinaitwa Yesu Kristo. Tunaposoma katika Ufunuo 3:14.
Ufunuo 3 mstari wa 14 unasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Ndio. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Huyo shahidi aliye mwaminifu na wa kweli ambaye jina lake mimi nimetaja kwamba ni Yesu, lakini kaandikwa hapo alihitaji kwamba ni Yesu. Ufunuo 1:4-5.
Ufunuo 1:4.
Tuone yule shahidi aliye mwaminifu na wa kweli ambaye ni mwanzo wa kuumba kwa Mungu ni nani?
Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na wakuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutosha dhambi zetu katika damu yake.
Unasikia? Unasikia hapo kwa hiyo verse ya ngapi? Ya 4.
Ndiyo.
Anasema shahidi aliye mwaminifu na kweli ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yes.
Ambaye katika kitabu cha Ufunuo 3:14 inaonyesha kwamba shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Yesu ndiye kiumbe cha kwanza ambacho Mungu alimuumba. Na alipomaliza kumuumba alimpanga jina lake Neno. Kwa sababu Yesu ana majina matatu.
Okay.
Yesu ana majina mangapi?
Matatu.
Matatu. Jina lake la kule milele kabla mbingu hazijakuwa, jina lake ni Neno.
Okay.
Tunaweza tukasoma andiko Yohana 1:1.
Sawa. Okay, Yohana 1:1. Okay, Yohana 1:1 anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo, mwanzo wa nini? Wa kazi ya uumbaji. Kulikuwako Neno. Neno ni jina ambalo Mungu alimpanga kile kiumbe cha kwanza kenye alikiumba, akipanga jina lake Neno. Ndio maana nasema hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwa pamoja na Mungu, naye Neno akawa Mungu. Hatafikia pale Neno kukiwa Mungu.
Okay.
Tutangata tapafikia.
Sawa.
Lakini hilo ndio jina lake la kwanza. Kwa kulikamilisha tena Ufunuo 19 mstari 13.
Natamani tuendelee hapa kidogo.
Ndio.
Anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndio.
Pale tunapoambiwa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, aliyeumba ni huyu neno au aliyeumba ni Mungu?
Ni kweli. Aliyeumba ni huyo Neno ndiye aliyeumba. Mungu yeye alikuwa anatamka. Kwa sababu Mungu ni roho, hana mikono, hana miguu. Lakini alipomuumba Yesu alimuumba katika image ya kibinadamu.
Okay.
Alimuumba kama vile mwanadamu. Tofauti wa binadamu wa Yesu kwa sababu anavaa mwili wa mbinguni usiokuwa na mifupa na mishipa na maji na damu. Mili mepesi.
Okay.
Lakini sasa yeye njoo ambaye aliumbwa wa kwanza kama vile mwanadamu. Sasa Mungu ni roho, yeye alikuwa anasema, mwenye alikuwa anatamka ni Yesu. Kwa wakati alipoziumba mbingu, alianza mbingu ya tatu, mbingu ya pili na mbingu ya kwanza. Mwenye alikuwa anatamka ni Mungu, mwenye alikuwa anagusa ni Yesu. Ndio maana katika kitabu cha Mithali 22:8-22 anakuambia kama yeye alikuwa fundi stadi wa kazi.
Hapo hapo kwanza, Yesu tangu mwanzo alivyoumbwa aliumbwa kama binadamu, yani akiwa na umbo la mwanadamu.
Ndiyo tunaposoma Danieli 7:13-14. Mungu amemuumba katika kiumbo ya binadamu.
Okay.
Yesu ni mwanadamu, sio roho, hana roho, haiko roho kama vile Mungu alivyo roho. Ndiyo.
Okay.
Danieli
Danieli 7:13-14.
mstari wa 13 anasema, nikaona katika njozi za usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Unasikia? Yeye ndiye kiumbe cha kwanza ambacho Mungu aliumba, alimuumba kikimashi ama kwa mfano wa kibinadamu.
Okay.
Iko na miguu, iko na mikono, iko na macho, iko na kila kitu kama vile mwanadamu tu.
Okay.
Lakini Mungu kwa hiyo wakati alikuwa yeye ni roho, ndio asilia ya Mungu. Mungu ni roho, lakini Yesu sio roho. Yesu ni mwanadamu.
Lakini si tunaona Yesu alibadilika akawa roho, akaja kuzaliwa kwa Mariam.
Yesu hakubadilika, hapana. Yesu aliingia kwa Bikira Maria kuya kuvala hii mwili ambayo ni corps naturel. Anavala hii mwili wa kawaida yenye kuwa na mishipa na maji na damu.
Okay.
Kwa sababu kuna mili ya mbinguni, kuna mili ya duniani.
Okay.
Ya duniani ni hii ambayo unaweza kugusa mtu, lakini ya mbinguni ni mili mepesi, tunaita corps celeste. Hii corps celeste ni mili mepesi ya mbinguni. Na ndio maana wote walimuona Yesu, wako unamuona tu kama vile mwanadamu kule mbinguni.
Okay. Sawa sawa.
Lakini Mungu ni roho. Hana umbili lolote lolote, ile ni roho yeye Mungu.
Okay. Sawa, tuendelee.
Baada ya hapo Mungu alipomuumba Yesu akampanga jina lake Neno. Haikutosha pale, Mungu akaweka kwa kumheshimisha akampa vitu hivi vitatu vikubwa. Mungu kwa baada ya kumuumba Yesu akampanga jina lake Neno, akakumheshimisha akampa vitu hivi vitatu, akampa mamlaka, utukufu na ufalme. Ndio hapo kwenye unasoma Danieli 7:13-14.
Okay.
Makusudi ya kumpatia vile vitu kusudi makabila zote na lugha zote wafanye nini? Wamtumikie. Baada ya hapo haikutosha, Mungu akamfanya Yesu kuwa chapa nafsi yake. Baada ya kumaliza kumuumba, akamfanya kuwa chapa, akatoa sehemu ya nafsi akaweka ndani mwake. Ndio maana Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu.
Okay, kuna andiko hapo?
Ndio, Waebrania 1:3.
Okay, Mungu alivyomuumba Yesu akachapa ya nafsi yake.
Akaweka sehemu ya Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu.
Waebrania
Waebrania 1:3.
mstari wa 3 nasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa kamili ya nafsi yake, akivichukua vyote vya kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi katika mkono wa kulia wa ukuu huko juu.
Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu. Mungu alitoa sehemu ya nafsi yake akaweka ndani ya Yesu.
Okay.
Baada ya kumuumba, anamuumba kwanza, kisha akampanga jina lake Neno, akatoa sehemu ya nafsi akaweka muyeye. Baada ya hapo haikutosha, akamfanya kuwa chapa ya nafsi yake. Nishasema pia tena akamweka amo muhuri.
Okay.
Akamtia muhuri son. Akamtia kwa picha fulani ya kuonyesha kwamba yeye ni mtoto wake.
Okay.
Tunapasoma kitabu cha Yohana 6:27.
Yohana 6:27.
Na saba ya.
Sawa, ngoja nisome kabisa hiyo Yohana 6:27. Yohana 6 mstari wa 27 anasema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Mungu alimtia muhuri kusudi aonekane kwamba yeye ni mtu wake. Ni kama vile mimi kijana wangu huyu ambaye niko naye hapa ametoka ndani mwangu.
Ndio. Okay.
Ya venye kwa ndani mwangu vimeambukizwa kwa yule kijana wangu.
Sawa sawa.
Na yeye Mungu alitoa sehemu ya nafsi yake akaweka ndani ya Yesu, pia akamfanya kuwa chapa ya nafsi yake, akamtia kwa muhuri. Na baada hapo haikuishia pale, kwa kumheshimisha Yesu akamfanya kuwa Mungu Mwana.
Okay.
Kwa kumheshimisha Yesu akamfanya kuwa Mungu Mwana.
Mwana 1:18.
Yohana 1:18.
Sawa. Mstari wa 18 unasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Yes, kabla yake kumfunua Yesu alibakia anaishi mkifua cha baba yake. Kabla mbingu haziyakuwa, kwa sababu mbingu ndio makao ya Mungu. Na alimuumbia wapi? Mumilele, mbingu haziyakuwa. Na alibakia anaishi mkifua cha baba yake.
Alimuumba kabla ya mbingu.
Mbingu haziyakuwa zote tatu, mbingu ziko tatu. Mungu alimuumba Yesu kabla mbingu haziyakuwa. Alimuumbia wapi? Mule mwetano, mumilele, mweternite. Ndio kwenye Mungu alimuumbia. Tulishasoma kitabu cha Warumi 1:20. Nilikwambia kama alikuwa na uwezo wote na mamlaka yote na uungu wote. Vitu ambavyo vilikuwa vionekani vinaanza kuonekana kupitia nini? Kazi.
Okay.
Kazi maana mwanzo wa kazi ya Mungu ya uumbaji alianzia mle milele. Na baada ya kumaliza kumuumba Yesu akamfundisha. Yohana 5:19.
Yohana 5:19. Sawa. Mstari wa okay.
5:19 Yohana.
Mstari wa 19 anasema, Yohana 5, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo anamwona Baba akilitenda, kwa maana yale ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile.
Shuka. Maanake baada ya kumaliza kumuumba akamfundisha kila kitu kabisa. Ndio sasa wakati alipomaliza kumpamba kwa hayo, ndio sasa wakaanza kazi ya kuumba hizo mbingu zote tatu. Mbingu ndio zilitangulia kuumbiwa kabla ya malaika wayaumbiwa.
Okay.
Alianza kuumba mbingu ya tatu, akaumba mbingu ya pili na mbingu ya kwanza. Kwa ushahidi kwa kutaka kujua kama mbingu ziko tatu, Wakorintho wa pili 12 mstari wa pili.
Okay. Wakorintho wa pili.
Wa pili 12 mstari wa pili.
Sawa. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Mbingu ziko tatu. Na Mungu kwa kwanza kuumba, alianza kuumba mbingu ya tatu, akaumba mbingu ya pili na mbingu ya kwanza. Na hizo mbingu zote tatu zinafunikwa na mawingu. Baada sasa pale ndipo akaanza kuumba malaika.
Lakini tunasikiaga mafundisho mbalimbali kwamba mbingu zipo saba.
Mbingu haziko saba. Mbingu ya tatu ndio mko madimension, manivo, malevo. Ndio mko amo masehemu saba. Pale kwenye Mungu na Yesu wako mlevo ya saba. Huko fasi kwenye Mungu na Yesu wako.
Mbingu zipo saba, lakini mbingu zipo tatu, lakini zina level saba.
Mbingu ziko tatu. Mbingu ziko tatu, mbingu ya tatu ndio mko level saba.
Okay, mbingu ya tatu ina level saba.
Ina level saba. Pale kwenye Yesu na Mungu wako mlevo ya saba. Pale kwenye malaika wenye uhai wane wako ni level ya sita. Pale kwenye wazee 24 wako ni level ya tano. Pale kwenye wazee wa malaika maserafi waimbaji kwenye wako ni level ya tatu. Na pale paradiso kwenye nafsi wale wote walikufa katika Kristo kwenye wako ni level ya tatu.
Sio kwamba wafu wapo kaburini.
Wafu hawako makaburini hapana. Mili ya wafu ndio makaburini, nafsi zao ziko mbinguni.
Okay.
Tutafikia pale tutapazungumzia.
Sawa. Sawa, tuendelee na kipindi chetu kuhusiana na hilo.
Kwa hiyo basi njoo hivyo gisi Mungu alimuumba Yesu, baada ya kumaliza kumpamba kwa vile vitu ambavyo nimezungumza, ndio akaanza kuziumba hizo mbingu zote tatu. Mungu alikuwa yuko anatamka, Mungu ni roho. Hana mikono, hana nini. Yeye ni roho, ni spirit. Alikuwa yuko anatamka, sasa Yesu ndio anagusa. Weka mawingu anaweka mawingu. Ndio maana tukisoma kitabu cha Mezali, Mezali 8:22 hadi 30.
Mithali 8:22.
Utasikia kisi Yesu anajitapa pale.
Okay. Sawa. Mithali 2 mstari wa 38.
Vendi, anza 12.
Mithali 12.
Mezali 8.
Mithali 8 mstari wa 12.
22.
Mithali 12
Mstari ya 22.
mstari wa 8.
Mezali 8 22.
Sawa, 12. Mimi hekima. 22.
22.
Sawa, Mithali 8:22 anasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale.
Ndio. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake. Na mwanzo wa njia za nini? Ni mwanzo wa njia ya kazi ya uumbaji. Yesu, yeye Mungu kwa kuanza kuumba alianza kumuumba Yesu. Ndio vingine vyote vikafuata. Ndio maana Yesu anajitapa kama Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa kazi yake. Na alitukuka, endelea usikie.
Okay. Nilitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia.
Unasikia alitukuka tangu milele, ndio kwenye walimuumbia mule milele. Kabla mbingu hazijakuwa na dunia yakuwa bado. Teremka.
Wakati havijakuwapo vilindi nilizaliwa, wakati hazijakuwapo chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nilizaliwa.
Shuka.
Alipokuwa hajaiumba dunia, wala mashamba, wala chanzo cha udongo wa dunia. Alipozithibitisha mbingu nilikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilizopata nguvu.
Ndio.
Alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake.
Unasikia? Unasikia?
Okay.
Walipothibitisha mbingu na alikuwako. Maanake Mungu ndio alikuwa anasema, yeye anagusa. Ndio maana aliumba mbingu ya tatu na ya pili na ya kwanza kafunikwa na mawingu, ndio akaanza kuumba sasa wa malaika. Na wakati wa Mungu na Yesu alipomaliza kuumba malaika, ndipo sasa Yesu Mungu mwenyewe akampeleka Yesu mbele ya malaika. Akaenda kumshuhudia, sema mnamuona huyu, huyu ndio mtoto wangu. Hapo ndio mwanzo wa Yesu kuitwa mtoto wa Mungu.
Okay.
Lakini sio kusema kwamba Mungu Yesu alitoka ndani ya Mungu ndio akakuwa mtoto wake. Mungu alimuumba akamupamba kwa vile vitu ambavyo nimetaja, bakaumba hizo mbingu zote tatu, bakaumba malaika. Sasa kwa kutaka kumheshimisha mbele ya malaika, ndio akamleta Yesu mbele ya malaika akasema huyu ndio mtoto wangu.
Ndio mwanzo wa Yesu kuitwa mtoto wa Mungu.
Yesu aliumbwa na nini?
Yeye aliumbwa tu kwa kutamka, kwa neno tu.
Si udongo kama sisi.
Si udongo kwa masi. Mbinguni hakuna udongo.
Okay.
Mbinguni hakuna udongo.
Sasa lakini bado hapo inachanganya kidogo kwa sababu Yesu anasema yeye alisema alikuwa kwenye vifua vya Baba, kwamba alitoka kwa Baba. Tunapopata mafundisho ya walimu wengine huwa wanasema alisprout out, maana yake ni kama alikatika. Alitoka ndani ya Baba akaenda nje. Yaani ni kama Mungu alimzaa lakini kwa kukatika yeye. Hii ukiniambia alimuumba tena kidogo inanichanganya.
Yesu hakutoka ndani ya Mungu. Mungu ni roho. Yesu sio roho. Yesu ni mtoto, ni mtu. Itawezekana yeye mtu atoke ndani ya roho? Haiwezekani. Mafundisho mafu.
Okay.
Haya mafundisho haifai kabisa. Yeye Mungu ndiye alimuumba, ni mwanadamu. Yesu ni mwanadamu. Tangu mbinguni ni mwanadamu mpaka kisalikia hapa duniani mpaka sasa amerudia, yeye ni mwanadamu tu.
Okay.
Hakutoka ndani ya Mungu, hapana. Mungu ni roho. Sasa itawezekana yeye muroho mtoke mtu? Unaona? Yeye aliumbiwa tu, baada ya kuumbiwa akampanga jina lake neno, akamweka kufanya kwa chapa nafsi yake, alitoa sehemu ya nafsi akaweka ndani. Hata roho yake Mungu alitoa sehemu ya roho akaweka ndani ya Yesu. Isaya 42 mstari wa kwanza.
Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu.
Alitoa sehemu ya roho yake akaweka ndani mwake.
Okay.
Lakini asiye kusema kwamba Yesu alitoka ndani ya Mungu, haitawezekana. Yeye kaumbiwa, ni kiumbe cha kwanza kuumbiwa, ndio maana anaitwa Alpha. Yeye ni mwanzo, tena yeye ni Omega, mwanzo wa uumbaji na ni mwisho wa uumbaji, mwanzo wa kazi ya Mungu na ni mwisho wa kazi ya Mungu. Ndio maana Yesu ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Sasa yeye ni kiumbe cha kwanza, pia yeye ni mwana wa Mungu.
Okay.
Aliitwa mwana wa Mungu wakati gani? Wakati alipomaliza kuumba hizo mbingu zote tatu, akaumba malaika, ndio sasa Mungu mwenyewe akaenda na Yesu mbele ya malaika akasema, huyu ndio mwanangu mpendwa. Ndio mwanzo wa Yesu kuitwa Mungu. Waebrania 1 mstari wa 4 mpaka 7.
Sawa. Mstari wa 4 anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Sawa? Shuka.
Kwa maana ni kwa malaika yoyote yupi Mungu, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Unasikia?
Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Nasikia? Anauliza ba malaika, malaika upi ambaye mimi naweza nikaita kama huyu ni mtoto wangu? Hakuna. Mbea ambaye wewe malaika wewe utakuwa mtoto wangu na mimi nikuwe baba yako. Hakuna. Malizia andiko.
Hiyo mstari huo wenyewe nataka niurudie kwanza.
Wa 5.
Kwa maana ni kwa malaika yoyote yupi Mungu. Hii Mungu kwa nini naitwa ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Kwamba hapa alikuwa anaambiwa Yesu kwamba wewe ni Mungu au?
Alikuwa anaambia malaika, malaika gani katikati yenu ambaye mimi leo nimekuzaa?
Okay.
Mimi nikuwe Mungu wako na wewe kuwe mwanangu?
Okay. Okay.
Hakuna. Shuka chini.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Mbele Yesu akuye, alimbeba tena mbele ya malaika akamwambia, umshuhudie huyu mtu. Huyu ndio mtoto wangu. Hapo ndio mwanzo wa Yesu kuitwa mtoto wa Mungu.
Okay.
Sio kusema kwamba ametoka ndani ya Mungu, haiwezi kuwezekana. Mungu ni roho, Yesu sio roho. Yesu ni mwanadamu tu. Wale walimu wanaofundisha vile wanafundisha makosa. Ndio maana nikwambia watu waanzie kumwanzo kusudi watu wamuelewe Mungu vizuri. Kuna tofauti kati ya Mungu na Yesu.
Okay.
Mungu alikuwa anaishi milele, ni roho, ndio asilia yake. Mungu ni roho, ni spirit. Lakini Yesu sio spirit. Yesu tu ni binadamu.
Okay.
Baada ya kumaliza kuziumba hizo mbingu zote tatu, sasa ndio Mungu akachagua mbingu ya tatu kwa makao yake. Akatoka sasa mle milele. Milele ni nafasi ya kiroho ambayo huwezi kuachia mtu address. Lakini hivi Mungu anakuwa na address kule wapi? Mbingu ya tatu. Na wewe
Ngoja kwanza nirudie hiyo mstari wa kwamba Mwenyezi Mungu ana mwili na anavaa nguo.
okay. Daniel 7. Yeah.
Nikatazama katika kiti cha enzi vikawekwa na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto na gurudumu zake moto wakao. Hii ni Danieli 7 mstari wa 9.
7 9 ya. Ni wakati gani Mungu anaketi kwenye kiti cha enzi? Baada ya kuziumba hizo mbingu zote tatu, akachagua mbingu ya tatu kwa makao yake. Sasa amejifunua kama vile mtu makusudi, unielewe. Kusudi la kujifunua kama vile mtu, makusudi si watu tumuelewe. Lakini asilia yake ni roho.
Okay.
Yeye Mungu ni roho. Kama amevaa mwili kusudi tumuelewe, leo ana macho, ana mikono, ana masikio, ana macho, ana umbile, ana uso, ana makope ya nywele, nani ya macho. Yote Mungu anavyo, viungo vyote Mungu anavyo.
Okay.
Makusudi kwamba sisi wanadamu tumuelewe, lakini asilia yake ni roho.
Okay.
Ndiyo.
Sawa sawa, tuendelee basi na somo letu kumjua Mungu.
Yeah. Kuhusu Mungu, hivyo ndivyo kisi Mungu alivyo, anaketi mbinguni kwenye kiti chake cha enzi.
Okay.
Yeah.